Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah ala ni'matil Islam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Shahadatan tudkhiluna daras salam. Wa ashhadu anna sayyidana wa azimana wa mustafana Muhammadan alladhi balaga bitawadhu'ihi ila a'la al-maqam wa ala alihi al-kiram. Usikum ibadallahi wa iyaya bitaqwallah. Fattaqullaha wa ati'uhu wa anibu ilayhi waraqibuhu wa tazawwadu taqwa fa innaha khairu zad. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Yaqulu Allahu jalla wa ala fi muhkami kitabihi tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Tilka ad-darul akhiratu naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lil muttaqin. Wa qala aidan jalla wa ala wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Wa qala aidan jalla wa ala fi ayatin ukhra fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Wa qala sayyiduna wa habibuna wa shafi'una Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam inna Allaha qad awha ilayya an tawadha'u hatta la yafkhara ahadun ala ahad wala yabghi ahadun ala ahad. Wa qala sayyiduna Abu Bakr radiyallahu anhu wajadna al-karam fi at-taqwa wal-ghina fi al-yaqin wash-sharaf fi at-tawadhu. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia tukawa ni Waislamu, watu wa amani, watu wanaopenda amani, watu wanaoeneza amani kila mahala, na kumtakia rehma mpenzi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ambaye kwamba alisikilia kwa unyenyekevu wake, kwa kujivunja vunja kwake kwa daraja ya juu kabisa. Na vile vile tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na sisi ambao kwamba tumemwamini tunafuata mwenendo wake, Mwenyezi Mungu asitufishe isipokuwa baada ya kuwa tumemuona angalau kwenye ndoto. Na iwapo tutakufa bila kumuona, Mwenyezi Mungu atujalie roho zetu ziwe pamoja na yeye peponi insha Allah.
Leo tutachukua fursa kuzungumza kuhusu kitu ambacho kwamba watu waliotangulia kabla yetu sisi, manabii, maaulia, maulama wakubwa waliotangulia kabla yetu sisi, walikuwa wakijipamba nacho. Na kitu kama hiki kwa saa hii katika zama hizi zetu kimetoweka na kimepotea kabisa. Na si kingine ni tawadhu, unyenyekevu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa habari mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuhusu waja wa Mwenyezi Mungu, watu wa Mwenyezi Mungu waliotangulia kabla yake yeye, hali zao, adabu yao, tangamano lao na watu wenzao. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume Muhammad, wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad kuhusu waja wake yeye Mola mrehemevu mno, ya kuwa waja wa Mwenyezi Mungu mrehemevu mno ni wale ambao kwamba wanatembea juu ya hii ardhi hali ya kuwa ni wenye unyenyekevu, wenye kunyenyekea, wanampa heshima, wanawapa heshima watu wazima, na wanakuwa na huruma kwa wale watu watoto wadogo. Na iwapo wanapohutubiwa na wale watu ambao kwamba wajielewi, wasiokuwa na adabu, wasiokuwa na heshima, wasiojua daraja yao na elimu zao na makamu yao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanasema amani, qalu salama. Hawateti na wao, hawapigani na wao, hawajionyeshi mbele yao kuwa sisi ndio kina fulani na fulani. Na wanapohutubiwa na wale watu wasiokuwa na heshima, wasiojua daraja yao na makamu yao, kwa majina yao bila kuweka majina ya heshima kama Sheikh fulani, mzee fulani, pia wanasalimu amri. Hii ndio hali ya watu waliotangulia, wazee waliotangulia, ulama waliotangulia, maaulia waliotangulia, jinsi walivyokuwa wakiishi na watu, wakitangamana na watu. Na hali hiyo hiyo ilikuwa kwa watoto wadogo, wakifundishwa heshima, wakifundishwa hali ya watu waliotangulia na watoto waliotangulia enzi hizo. Wakawa watoto kipindi hicho wanawaheshimu wazee, na wazee na wanawasikitikia watoto wadogo. Wakawa mashehe wanakuwa na huruma na wafuasi wao, maamumani yao, watu ambao kwamba wanawafuata. Hii ndio ilikuwa hali. Tunapozungumza kuhusu tawadhu, hakuna mtu ambaye kwamba alikuwa na tawadhu, alikuwa na unyenyekevu kwa watu wake zaidi kuliko mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika hadithi tunaambiwa kana yati dhuafa almuslimin wa yazuruhum wa yaudu mardahum wa yashhadu janaizahum. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mwanzo tulisema Mwenyezi Mungu alimuelezea habari za watu wema waliotangulia, waja wake wema, na Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad akajipamba na hizi sifa Za kuishi kwa unyenyekevu na watu. Akawa ni mwenye anawajilia wale madhuafa, watu wanyonge wa Waislamu, akiwaendea bila kujiona kuwa mimi ndio mtume akhirul anbiya wal mursalin, mimi ndio Jibril ananijilia mchana na usiku. Mtume alikuwa akiwaendea haswa wale watu ambao kwamba wanaonekana ni wanyonge, wanaonekana ni wachafu wachafu, wanaonekana hawana maana. Mtume akiwaendea, akiwatembelea, akiwauliza kuhusu hali zao, wameamka vipi, wamelala vipi, wameshinda vipi. Ilikuwa hali ya mtume. Wayazuru, makiwazuru, akiwaendea mpaka majumbani mwao. Wayaudu maradhahum, na mtume akiwatembelea wagonjwa wao wale, kwa sababu kuna watu tunaishi na wao lakini hatuna habari kuhusu thamani zao. Hata kama wanaswali usiku kucha, wanafanya ibada usiku kucha, wanasoma Qur'ani, wanaleta adhkar, wanaleta salatu ala nabii kwa idadi kubwa ambazo kwamba sisi hatuziwezi, lakini kwa kuwa hali zao ni dhaifu, wanaishi maisha ya chini, wanavaa mavazi ya chini, wanaishi kwenye nyumba za chini, nyumba zisizokuwa na maana, basi hatuna habari na wao. Wengine tunaishi na wao, tunaswali na wao, wanapopotea, wanapotoweka kati yetu sisi, hakuna anayeweza kumuuliza fulani yuko wapi, siku mbili tatu hatujamuona msikitini. Fulani yuko wapi sasa, tangu Jumaa mpaka Jumaa hii hajaonekana katika mjitamaa wetu, yuko wapi? Wakati mwingine tunashtuka kwa fulani amekufa, ameshafariki. Oh, tangu Jumaa sijamuona, tangu Jumaa hujamuona, tangu Jumaa tujamuona, kwa nini tusimtembelee? Lakini wengine wako kati yetu sisi, kwa kuwa ndio watu mashuhur, basi asipoonekana wakati wa Ijumaa tu, ifikapo asri tutafunga safari kwenda kumtembelea, kwenda kumjuza hali yake. Mtume alikuwa bagui. Hii ndio hali yake na tawadhu yake, unyenyekevu wake, jinsi alivyokuwa akitangamana na watu wake. Hambagui mtu. Wayashhadu janaizahum, akishuhudia janaza zao. Madamu ni Muislamu ameshafariki, Muislamu ameiaga dunia, basi mtume anafanya bidii kwenda kumswalia, kwenda kumzika, kwenda kumshindikiza mpaka kaburini. Lakini sisi leo hali hii, sifa hii, akhlaki hii hatuna tena, imetuondokea. Hatuna tena hali ya tawadhu kama ya mtume. Hatuna tena sifa usafi kama hizi ambazo kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa nao, na masahaba wake wakamfuata, wakafuata athari yake, nyayo zake, wakawa vile vile ni watu ambao kwamba hawajionei kuwa ni wakubwa, hawajioni kuwa ni wakubwa. Ndio tukimsikia Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu anatuambia wajadna alkaram fi taqwa, tulipata ukarimu uko katika kumcha Mwenyezi Mungu. Ukitaka kuwa mtu mkarimu, basi mche Mwenyezi Mungu, muogope Mwenyezi Mungu, jipambe na sifa ya takwa, utakuwa ni mtu mkarimu. Na tukapata wajadna alghina Fil yaqin, tukapata ukwasi, utajiri uko katika kuwa na yaqini. Siko kwa leo uko na yakini na amri ya Mwenyezi Mungu na kudra ya Mwenyezi Mungu na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Leo amekukosesha, si kwa kila wakati wote atakukosesha. Kuwa na subra, kuwa na yakini. Weza kashinda na njaa usiku kala kuku, weza kala kuku siku, asubuhi ukiamka hamna kitu. Basi kuwa na yakini, huo ndio ukwasi, huo ndio utajiri. Na unapojipamba na yakini na sifa ya yakini, basi hutodharauliwa na watu. Kila mtu atakuona ni mtu mwenye chake, hata kama unalala na njaa, uko na kanzu moja, uko na nguo moja. Baadhi ya maswahaba waliishi na hali hiyo. Na Sayyidina Abubakar aendelea sema, washarafa fi tawadhu, tukapata utukufu uko ndani ya tawadhu, kunyenyekea, unyenyekevu. Ukitaka uwe ni mtukufu, mtu mwenye heshima zake, mtu mwenye adabu yake, mtu ambao kwamba kila mtu atakuona ni wa maana, basi kuwa mnyenyekevu, kuwa ni mwenye kuishi na watu bila kuwadharau, kuwa ni watu mwenye kuishi na watu bila kuleta tafdhil kwa fulani ni bora kuliko fulani, au mimi ni bora kwa kadha na kadha na kadha kuliko fulani. Wachukulie watu wote sawa, wachukulie watu wote wako sawa, ni waja wa Mwenyezi Mungu. Waheshimu ulama, waheshimu wazee, ishi na watu wenye rika yako ambao kama ni rika lako kwa taadhim na heshima na adab, bila kujiona wewe ndio wewe, umesoma, umetoka katika nasaba gani, kabila gani. Utakuwa ni mtu mtukufu. Ukimcha Mungu utakuwa mtu mkarimu. Ukiwa na yakini utakuwa ni mtu tajiri hata kama hana kitu. Mutarrif Ibn Abdullah Ibn Shukhair radhiallahu anhu anatuambia mara aitu ahadan minal muslimina illa dhanantu annahu khairun minni in kana akbara minni qultu atwa Allah qabli wa abadahu akthara minni wa in kana asghara minni qultu asaitu Allah akthara minhu. Hawa ndio watu ambao kwamba walikuwa wakijipamba na sifa hii ya tawadhu. Sikuwahi kumuona mtu Muislamu yeyote awe ni mtu mkubwa kuliko mimi au mtoto mdogo ambao kwamba mimi ni mkubwa kuliko yeye, isipokuwa namdhania au nadhani ya kuwa yeye ni bora kuliko mimi. Akiwa ni mtu mkubwa kuliko mimi, nampa heshima zake, namdhania kuwa yeye ndio mtu mkubwa, mtu bora kuliko mimi. Kwa sababu gani? Alizawa kabla yangu mimi, alifanya ibada nyingi kuliko mimi, alimtii Mwenyezi Mungu kwa muda mrefu kuliko mimi, aliswali swala nyingi kuliko mimi, alisoma Qurani nyingi kuliko mimi. Kwa hivi madamu mimi ni mtoto mdogo, yeye ni mkubwa, lazima nitamuheshimu na nitamwekea husnu dhanna ya kuwa yeye ni mtu mzuri, ni mtu bora, mwenye daraja mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kuliko mimi Mutarrif. Wa in kana asghara minni, na akiwa ni mtoto mdogo kuliko mimi, basi huwa nasema kwa nafsi yangu, asaitu Allaha akthara minhu, nilimuasi Mwenyezi Mungu kuliko yeye, nilimuasi Mwenyezi Mungu mara nyingi kuliko yeye. Yeye bado ni mtoto, mimi nimeyapitia mengi, nimeyaona mengi, nimeyafanya mengi, nimeyasikia mengi ambao kwamba haimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Watu walipokuwa wamejipamba na sifa hii waliishi kwa amani. Wazee katika mujtama walikuwa na daraja, wazazi walikuwa na daraja zao, watoto walikuwa na makamu yao. Lakini ilipotoweka sifa hii, ilipopotea sifa hii ya tawadhu, ya unyenyekevu, leo ndio tunaishi sasa maisha ambayo kwamba hamna adabu, hamna heshima. Hakuna Muislamu anayemtembelea Muislamu mwenzake hata kama ni jamaa yake. Mashekhe hawana heshima tena. Maamuma wanajiona sawa sawa na imamu. Watoto wanajiona hakuna kitu ambacho kwamba wazazi wao wanawazidi nacho. Tawadhu imepotea, hakuna kutangulizana. Kila mtu anajiona kuwa anastahiki yeye kukaa mbele, yeye kukaa mstari wa mbele, kwa sababu kadha na kadhaa, mimi nimesoma sana kuliko hawa, hata kama ni wazee, lakini mimi niko na shahada, mimi niko na degree, mimi niko na master, mimi niko na kadhaa. Hata kama ni wazee wana kitu gani? Sisi tuko na pesa, sisi ndio tunafanya kadha na kadhaa, wao hawana. Imepotea sifa ya unyenyekevu, ndio ikasababisha yote haya. Tunaishi maisha ambayo kwamba kila mtu hamuamini mwenzake. Mzazi hamuamini mwanaye au watoto wake, watoto hawana imani na wazazi, maamuma na wana imani na viongozi wao wa dini, na viongozi vile vile hawana imani wala huruma na wala ambao kwamba wanaishi chini yao. Tujifunze jinsi ya kuishi maisha ya tawadhu kumpitia Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu siku moja alifunga safari kwenda kukagua jeshi Sham, jeshi ambalo kwamba liko chini ya Sayyidina Abi Ubaida ibn al-Jarrah, yeye ndio kamanda kule. Sayyidina Umar alipanda kipando chake, alikwenda mpaka alisikia tuhumu Sham. Alilala kwenye hema ya Abi Ubaida, alipokelewa. Ilipofika asubuhi, akawa anawauliza wanajeshi wanaishi namna gani, wanaongozwa na Abi Ubaida namna gani. Ataka kujua kiongozi anaishi namna gani na wale maraia na wale wanajeshi, na wanajeshi yapaswa wakontroliwe, wakiachwa hivi wanafanya uharibifu. Na Abi Ubaida anawakontrol namna gani kuishi na wale watu wa Sham. Umar ilipofika wakati wa mchana, lunch time, mwanajeshi mmoja alikuja kwake. Yeye Umar alikaa na Sayyidina Abi Ubaida pamoja wakiongea kuhusu matatizo ya umma. Abi Ubaida kiwe akimueleza kuhusu watu wa Sham jinsi wanavyoishi na wao. Mwanajeshi mmoja alikuja amwambia Sayyidina Umar, sasa ni wakati wa chakula, tukuletee chakula cha wanajeshi au tukuletee chakula cha mkubwa wa jeshi, kiongozi wa jeshi? Sayyidina Umar alisema, ha, wakati sasa ni huo, hapa ndo nitajua kaidul jaish, kamanda wa jeshi Abi Ubaida anaishi namna gani na watu wake wa chini na wanajeshi wake. Kama ni mtu anapenda tarafu, kujiweka juu, kujitenga kwa kuwa yeye ni kamanda, basi hapa leo ndo nitamjua.
Sayyidina Umar akamwambia yule, hatu hadha wa dhaka, nileteni chakula chote ya wanajeshi, nileteni na ya amir, kwa sababu hapo aliyekuja kumuuliza ashapambanua kana kwamba wanajeshi wanakula chakula kingine na kamanda anacho chakula chake tofauti na ya wanajeshi. Sayyidina Umar ajua wakati ndio huu nitajua sasa chakula ambacho kwamba kimetengwa kwa ajili ya kamanda ni chakula aina gani, na kwa nini kama ni chakula cha juu chenye thamani, ni kwa nini Abi Ubaida jiweka ishi maisha haya? Sio akhlaki yetu sisi, sio sifa za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sayyidina Umar akajua sasa wakati ni sasa, huu ndio wakati wa kupatiliza. Sema leteni chakula cha wanajeshi na nileteni chakula cha amiri aljaish, kaidi aljaish. Wakamletea kwanza chakula cha wanajeshi ambacho kwamba kiko tayari. Faidha huwa alahm walaban watharid walmaraq. Walipoleta chakula cha wanajeshi, Umar akitamaki anaona kuna nyama, nyama za kuku, ya mbuzi, ngamia, maziwa, mala. Wanajeshi Waislamu wanakula namna hii. Je, amiru jeshi atakula namna gani kama chake kimetengewa kando? Kwa sababu sisi sifa ya chakula zetu, kuku ndio chakula chenye thamani zaidi. Hata popote ukipokelewa kwetu, especially sisi wa Afrika, mtu akikupokea na kuku, samaki, bata, basi hizi ndio chakula zenye thamani. Umar hakutaka kula kwanza, sema nimeshaona vyakula ambavyo kwamba nyinyi navitumia, nileteni chakula cha kiongozi wenu. Walipoleta, Sina Umar akitamaki anaona kasaratul khubzi, kuna vijipande vipande vya mkate, yani mikate ambayo kwamba zimeliwa jana, watu wamekula, zilibakia vile vipande vipande. Ndio Sena Abi Ubaida anasema isimwagwe, aletewe yeye kama kiongozi. Hiyo ni neema ya Mwenyezi Mungu, zisitupwe. Wale wanajeshi sasa, wakati huo starehe zimeingia, amani imepatikana kila sehemu, kodi zinatoka kila sehemu zinakuja Madina kwa Sina Umar. Abi Ubaida, chakula kikipikwa watu wanakula, wakishiba, mabaki ya chakula anawakataza wanajeshi wake wasitupe, wasimwage, aletewe yeye ndiye atakula. Akila ikibakia anaweka mpaka kesho yake bado anakula. Sayyidina Umar akamuuliza Abi Ubaida, hiki ndio chakula chako unachokitumia? Abi Ubaida washe, bala ya Amir al-Mu'minin, hawa wanajeshi wakila wakishashiba, wao wengine utaka kumwaga chakula. Hii ni neema ya Allah. Wangapi ambao kwamba wanashinda na njaa, mimi nawakataza na wazuia, basi mimi ndo nakitumia. Sayyidina Umar alilia, fabaka Sayyidina Umar waqal sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alladhi sammaka bi amini hadhihi al-umma. Alinena kweli mtume aliyekupa jina kwa wewe ndio aminu hadhihi al-umma. Aminu hadhihi al-umma huwa Abu Ubaida. Hawa ndio watu maswahaba waliomuona mtume jinsi alivyokuwa akiishi na wao. Hawakutaka tarafu maisha yao, hawakutaka shuhura maisha yao, hawakutaka waonekane wao ndio wako juu, wengine wako chini yao katika maisha yao. Leo akhlaki kama hizi ziko wapi? Tawadhu kama hii iko wapi? Hamna. Hamna kwa viongozi hata wa dini. Zimetoweka sifa hizi.
Na Umar huyo huyo alikuwa ni kiongozi aliyewapenda maria yake wote, watu wake wote, Waislamu wote. Hataki kumwona Muislamu wakati wake anaishi maisha ya juu bila huruma na Waislamu wenzake. Siku moja Sayyidina Umar radhiallahu anhu aliletewa halwa. Ndio mara yake ya kwanza kuona halwa kutoka Azerbaijan. Ilikuwa ni zawadi, tunu aliyemletea ni amil wake, kamanda ambaye kwamba amemweka na waongoza watu pande wa Azerbaijan. Yule mjumbe aliyetumwa kumletea Sayyidina Umar halwa alipokuja Madina, sema, ya Amir al-Mu'minin, nimekuletea zawadi, nimetumwa na Utba Ibn Farqad nikuletee zawadi ya halwa. Sayyidina Umar bado hajasikia halwa ni chakula aina gani, wala hajaionja halwa utamu wake ni vipi. Lakini alipoifungua tu akaonja, akapata ladha yake, ina ladha kweli kuliko hata tende. Sayyidina Umar akamuuliza, awakullu almuslimin yakuluna hadha tu'am indakum? Je, Waislamu wote kule Azerbaijan kwenu wanakula chakula hiki? Sema la ya Amir al-Mu'minin, hadha tu'amul khassa. Hapana ya Amir al-Mu'minin, hiki ni chakula cha watu haswa, matajiri, wafalme ndio wanakula chakula kama hiki. Sayyidina Umar alikitema, akaitema, akamwambia yule, aina ba'iruk, khudh himlak warji ila Utba wa qul lahu ittaqillaha washba' mimma yashba'u minhu almuslimun. Ngamia yako, kipando chako kiko wapi? Chukua hiki chakula. Waambie amekifunga, amekikaza. Rejea kwa Utba kamwambie ittaqillaha, mche Mwenyezi Mungu. Wewe ni kiongozi mbaya, mche Mungu, usishibe isipokuwa kutokana chakula ambacho kwamba Waislamu wote wanakitumia wanashiba nacho. Usijiweke juu, kuwa mnyenyekevu kwa Waislamu wote, kuwa na huruma kwa Waislamu wote, wahurumie maskini. Sasa pesa hizo ambazo kwamba unatumia kununua halwa, ule chakula kitamu kama hiki, wangapi Waislamu ambao kwamba wanashinda na njaa, wanalala na njaa, wanatembea tupu tupu, wana nguo, wengine wana nguo ziloraruka raruka, badala ya kununua halwa na kustarehe na chakula kama hiki. Hapana, hizo pesa, hasara, gharama ya halwa, tumia kwa kuwasaidia Waislamu wanyonge, tumia kuwasaidia Waislamu mafukara na masakini. Ndugu zangu Waislamu, sifa hizi zimepotea kwa sahihi. Akhlaki hakuna tena ya tawadhu. Tawadhu ilipokuwa wale viongozi kama Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abi Ubaida walipokuwa na tawadhu, wamejipamba na sifa hii ya kunyenyekea, ya unyenyekevu kwa kila mtu, ya kutojiona, watu wote walikuwa chini yao, watu wote waliowapa heshima zao kamili. Madhara ambao kwamba tuko nao kwa sasa hivi, ilipokosekana akhlaki hii ya unyenyekevu, sifa hii ya unyenyekevu ilipopotea tu, basi leo ndio tunaishi hali mbaya, hakuna huruma, Hakuna heshima, hakuna watu wazima, hakuna watoto wadogo, hakuna mashehe. Turegeni katika historia zetu, tuliishi namna gani? Wakubwa wetu, ulama wetu, aulia wetu waliotangulia kabla yetu sisi waliishi namna gani? Tutakaporegea kurudi kujipamba na sifa ya tawadhu, wallahi tutafaulu, hali zitabadilika. Uwizi na mambo mengine iliyoenea machafu, sijui mingi, wauni, wakora walionea watapotea, watarudi katika hali nzuri inshallah. Takoma hapa. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungue macho, atujalie tuwe ni wenye kujipamba na sifa ya unyenyekevu, sifa ya huruma, sifa ya heshima, sifa ya adabu. Wakubwa wahurumie watoto wadogo, watoto wadogo waheshimu wazee na watu wazima inshallah. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.